BMG pamoja daima.
Habari za Nane Nane wana Mwanza, wana kanda ya Ziwa. Mimi naitwa Simon Mlai, meneja mkuu endeshaji wa TAHA, na kwa mwaka huu ni mwaka wa pili ambapo tunashiriki maonyesho ya Nane Nane hapa Nyamhongolo. Lakini napenda kuwatangazia kuwa hapa sio tu, hatupo tu wakati wa Nane Nane, bali hapa ni kituo cha mafunzo kwa vitendo ambapo tuna kuwepo mwaka mzima anzia Januari hadi Disemba. Unaweza ukaja ukapata mafunzo mbalimbali ya mazao mbalimbali ya horticulture. Na tunapoongelea horticulture kwa Mwanza hapa tunaongelea mboga mboga, tunaongelea matunda, tunaongelea viungo na mazao tiba mbalimbali ambapo tunajua zinaweza zikaota vizuri hapa Mwanza. Tungependa tukufundishe jinsi ya kutumia teknolojia mbalimbali, teknolojia za rahisi ambazo unaweza hata we mkulima mdogo kuweza kufikia, kuweza kuongeza tija yako, kukuza biashara yako ili kuweza kukuongezea mapato. Kwa hiyo karibuni sana, siku yoyote, muda wote hapa Nane Nane utakuta wataalamu wetu, utakuta maafisa ugani wetu, basi watakufundisha, na endapo utataka kujua zaidi unaweza ukaenda ofisini kwetu. Wataalamu wetu ukiwakuta hapa Nyamhongolo wataweza kukupa utaratibu mzima wa kuweza kufika ofisini pamoja na namba mbalimbali za simu ambapo unaweza ukatufikia. Hata ukiwa mbali na Mwanza, ukiwa Bunda tupo, ukiwa Busega tupo, kule Arusha tupo na maeneo mengine mengi tu tunafanya kazi kule. Kwa hiyo tungependa ututembelee, tungependa tukufahamu, tungependa tukusaidie kuweza kukuza kilimo chako ili uweze kutoka katika kilimo ya kujikimu uweze kuenda kiwango cha kilimo cha kibiashara, uweze kukuza uchumi wako na uchumi wa taifa yako. Karibuni TAHA, karibu tuendeleze uchumi wako kwa pamoja. Asante.
Unafikiri kilimo chenu mnachokilima kina tofauti gani na vilimo vingine vya watu wengine wanaoendelea?
Kilimo chetu ni tunatumia teknolojia mbalimbali lakini rahisi. Hivyo unakuta mtu akilima eka moja au hata nusu eka anaweza akavuna zaidi ya mtu anayelima eka mbili, eka tatu. Kwa mfano sisi nyanya ukiweza kuihudumia kama wataalamu wetu wanavyokufundisha, nyanya una uwezo wa kuvuna kwa hadi miezi 6 mpaka 8 unavuna tu. Kwa hiyo ukiona hii ni tofauti na wengine wote ambao nyanya ukishavuna mara moja mara ya pili basi ule mmea umeshakufa.
Hebu tueleze Nane Nane hapa nini mlichokilima na mmechukua muda gani kuviandaa hivi ambavyo tunaviona hapa?
Hapa mazao mengi ya Nane Nane yamewekwa kwenye sababu zinakuwa kati ya siku 30 mpaka siku 45. Kwa hiyo anzia mwezi wa 5 ndio tumeanza kulima hapa. Tumeanza kulima hapa anzia mwezi wa 5 na tumeweka mazao mbalimbali. Kuna vitunguu, kuna viazi lishe, kuna karoti, kuna hoho, kuna nyanya, kuna biringanya, kuna nyanya chungu, kabichi, kuna mengine yanaitwa beetroot, kuna spice inaitwa chia seeds pamoja na mengine mengi ambayo tumeweka hapa pamoja na mazao mbalimbali ya majani.
Na pengine tumeona naibu waziri amewatembelea kwenye banda lenu. Ni nini alichowaeleza na nini ambacho pengine mmebaki nacho hapa?
Kweli tumekuwa na heshima kubwa sana ya kutembelewa na naibu waziri Mheshimiwa Hussein Bashe katika banda letu hapa, na ameonyesha utayari wa kufanya kazi na sisi kuweza kuendeleza tasnia nzima ya horticulture. Hakika ametuonyesha kwamba tukiweza kuongeza nguvu kidogo tutaweza kuwafikia watu wengi zaidi, na wao kama serikali wameonyesha dhahiri kabisa kuwa wako tayari kufanya kazi pamoja na sisi kuendeleza uchumi, kwa sababu wanaamini kabisa kuwa ili tuweze kufikia uchumi wa viwanda ni lazima wakulima watoke katika kilimo cha kujikimu waende katika kilimo cha biashara.
Utofauti wa maonyesho yaliyopita na ya mwaka huu ni upi?
Mwaka huu kwa upande wetu TAHA tumejiandaa zaidi. Mwaka jana tulianza kwa kuchelewa kidogo, lakini mwaka huu tumejiandaa zaidi, tumeongeza mazao zaidi na pia tumeimarisha, tumeweza kuwafikia wakulima. Ukiangalia Nane Nane hii inaweza ikawa kama miaka miwili na nusu anzia tuingie hapa Mwanza, lakini tumeweza kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo uelewa wa watu katika kilimo ya kisasa inaongezeka siku hadi siku, na hiyo inazidi kutupa moyo.
Tunawashukuru wadau wa maendeleo ambao wanashirikiana na wananchi katika kuendeleza sekta ya kilimo, hasa walioko katika sekta binafsi.
Wanashiriki na sisi kama serikali tunawahakikishia kuwajengea mazingira wezeshi ili waweze kuweza kuendelea kushirikiana. Na nitumie nafasi hii kuwahakikishia wananchi kwamba mabadiliko ya sera haya yatahuisha vile vile uwepo wa commercial farming, kilimo cha kibiashara, na kuruhusu uwekezaji mkubwa katika sekta ya kilimo. Lakini wakati huo huo kuendelea kuwalinda wakulima wetu wadogo kupitia ushirika na kupitia AMCOS ambazo zimeanzishwa. Sisi jukumu letu ni kujenga mazingira ili watu waweze kufanya biashara ya kilimo.
BMG pamoja daima.